Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo.
Nimesikia kwamba tunaanza kuingiza Uzanzibari, Uzanzibara, huyu Munguja, huyu Wafai. Mimi nadhani sio vyema, lakini kubwa zaidi nataka nimshauri mtu anayesajili vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa Tanzania. Pindi wanapokuja hawa watu kusajili vyama vya siasa Tanzania, lazima tuhakikishe wanakuja na vyeti vya Mirembe. Ndio, lazima tuhakikishe wanakuja na vyeti vya Mirembe. Unaweza kuwa mnasajili mtu kumbe fuse zake zimeshakata. Kwa sababu yeye anaenda kuwahutubia wananchi, anaenda kuwaeleza wananchi maelezo ambayo ya hovyo, anatutaka kuturudisha kwenye udini, anataka kuturudisha kwenye ukabila. Kwa hiyo hivi vyama vya siasa wakati vinasajiliwa viambatanishwe na wale ambao wanasajili na vyeti vyao, aidha Mirembe, aidha Muhimbili, aidha Kitete, aidha Bugando, waje navyo. Alafu wakishafika pale ndio tunajua. Unajua hata chama changu, Chama cha Mapinduzi, inawezekana wakawa wanatumia nguvu nyingi kujibu watu, kumbe wanaojibiwa wenyewe ni fuse imekata. Fuse imekata kabisa. Kwa hiyo nadhani mimi nashauri tu kama kada, nadhani ifike mahala tukubaliane, msajili wetu wa vyama vya siasa akubali. Na hili sio ombi langu mie, ni maneno ya mtaani ya Watanzania ambao wanahitaji amani na utulivu, wanahitaji kudumisha muungano wetu. Hawaiongelei kwamba huyu Munguja, huyu Mzaramu, huyu. Takwimu inaonyesha wazee wetu waliotangulia mbele ya haki ambao ndio waliunganisha muungano huu, Mzee Karume na Mzee Nyerere. Wakafata, walikuwepo wazee wengi walidumisha muungano, Mzee Idris Abdul Wakili, Mzee Wakili alikuwepo, Idris Abdul Wakili alikuwepo, walikuwepo wakina Kambona miaka hiyo, wakina Tumtemeke Sanga, walikuwepo wengi sana. Wakiwepo wakina Ibrahim Babu, walikuwepo wengi miaka hiyo, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hatukuwa tunaangalia neno ukabila, hatukuwa tunaangalia neno dini ya mtu, tulikuwa tunaangalia kitu kinachoitwa Tanzania. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunajenga nyumba moja. Ametuongoza Mwinyi hapa. Hakuna mtu alikuwa anasema sijui huyu Mzanzibari, huyu hakuna. Na hiyo yote maana yake nini? Hiyo yote tukianza kupata watu waliofilisika sera kichwani, hawana cha kuongea kwa Watanzania, hawana sera wala hoja zenye matakwa ya kuwafanya waonekane watu kwa Watanzania. Washapitwa na wakati, wanatafuta kutrend, wanatafuta kuonekana. Na kibaya zaidi ninachoshangaa, kuna mazuzu wengine wanajiita wanaharakati, wanatetea kauli. Haiwezekani, haiwezekani. Pua pua kabisa, yani iwe ni pua. Sisi tumuombe msajili wa vyama vya siasa Tanzania anaposajili hivi vyama, hawa watu waje na certificate zao. Ndio maana tunakuja kukuta baadaye watu wanatukana, wanatukana, tukija kuchunguza alimpiga mama yake, tukija kuchunguza alishakuwa chizi, alipelekwaga hospitali. Na unajua utamu wa siasa ni matokeo mazuri Na content zako unazozisema kwa Watanzania. Sasa unaishiwa content, huna cha kuongea, unazungumzia dini, unazungumzia kabila la mtu. Sasa sisi kabila la mtu linatuhusu nini? Sisi tunataka kiongozi bora. Kabila la mtu linatuhusu nini sisi? Sisi hatuhitaji kabila la mtu. Sisi tunataka kiongozi atakayesimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kiongozi ambaye kwenye chama chake aliweka ilani ya kutuahidi atatekeleza hili, atatekeleza hili, atatekeleza hili, atatekeleza hili, atatekeleza hili, na miradi hiyo alipopewa dhamana na Watanzania anafanya, atatimiza wajibu wake wa kulinda amani na utulivu, atatimiza wajibu wake wa kuambia Watanzania yale. Sasa sisi kabila la mtu linatuhusu nini? Kabila la mtu linaingiliana vipi? Watanzania wenzangu, kuna muda lazima tujifunze kumuignore chizi, sio kumsupport chizi, kumuignore chizi. Na tumuombe msajili wa vyama vya siasa. Hii nimetumwa kila kona. Aidha, kama una nafasi, pitia pitia CV za vyama, za wale viongozi, wanachama baadhi wanaoongoza watu za vyama. Utakuja kugundua vitu vingi sana. Utakuja kugundua monopole, utakuja kugundua vitu vingi sana. Fuse ilikata, hakuna physics ndani, teknoloji hamna. Utakuja kugundua amani hamna, upendo hamna, hekima hamna. Hatuwezi kuongozwa au hatuwezi kuwa tunasikiliza maneno ya kibaguzi na tukabaki watu tunaangalia.